Anauliza muulizaji, kaka yangu alikopa pesa bank, sasa kashindwa kulipa. Je, nikimlipia mimi inakuwa nimejiingiza kwenye riba? Aljawab, alaslu fi alqardhi an yakuna qardan hasanan haythu inna almuqtarida yajibu alayhi an yarudda nafsa almiqdari alladhi iqtarada. Asili ya mkopo ni lazima uwe mkopo uliokuwa mzuri, yani mkopo uliokuwa umeafiki sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni kuwa yule mkopaji mwenyewe arejeshe, kwa maana alipe kile kiwango ambacho alichokopa bila ya kutia ziada yoyote, wala min ghairi ishtirati ziyadati inda alqada, wala bila ya kuwekeana masharti ya kuzidisha wakati wa kulipa. Na kila mkopo unaovutia manufaa kwa mkopeshaji, basi hiyo ni riba. Walidhalika qala alulama kullu qardhin jarra naf'an fahuwa riban, na riba ni haram kisheria. Qala subhanahu wa ta'ala, wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Amesema Allah mtukufu, na amehalalisha Allah biashara na ameharamisha riba. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wadharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na acheni yaliyobakia katika riba ikiwa nyinyi ni waumini. Kwa hivyo huyu aliyekopa mkopo wa riba na akashindwa kulipa mkopo huo, haifai kusaidiwa kulipa mkopo huo wa riba, kwa sababu kumsaidia huyo katika hilo ni kumsaidia katika uovu na dhambi na uadui. Waqad hadhara Allahu azza wa jalla min at-taawuni ala al-ithmi wal-udwan. Qala subhanahu wa ta'ala, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Suratul Maida. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, saidianeni katika wema na ucha Mungu, wala msisaidiane katika mambo ya dhambi na uadui. Wala shakka anna at-taawuna ala ar-riba taawunun ala al-ithmi wal-udwan. Bila shaka kumsaidia kulipa mkopo wa riba ni kusaidiana katika uovu na uadui. Hilo halifai kisheria, deni lake tabaki lake mwenyewe. Ikifikia hatua wakauza mali zake kuchukua deni lao, hiyo ni malipo yake katika dunia, kwa sababu ametafuta mwenyewe kuondosha baraka katika mali. Walidhalika inna Allaha azza wa jal yarfa'u albarakata fil mali ribawi, Allah mtukufu anaondosha baraka katika mali za riba. Qala subhanahu wa ta'ala, yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Amesema Allah mtukufu ya kwamba anafuta baraka katika riba na anatia baraka katika sadaqa. Kwa hivyo haifai kumsaidia, na kumsaidia unaingia katika dhambi na uadui. Ama kumsaidia maisha ya kawaida, mfano akakosa pesa ya kula au amekosa pengine pesa ya dawa kwa kuwa anaumwa, mambo yalikuwa ni ya khadamat dharuria yaumia, hilo anastahiki kusaidiwa. Lakini pia asipewe zaka ya mali kwa ajili ya kulipa deni hilo la haramu, hilo pia si katika kustahiki. Anaweza kustahiki sadaka hizi kwa kiasi tu cha kuondosha dharura za lazima na si kumwondoshea haramu aliyokuwa amebeba katika shingo lake. Wallahu ta'ala alam.